Samahani kaka, eti naweza kupata gari zinazoenda Kariakoo?
Marahaba, hujambo?
Naomba nisamehe kakaangu, shikamoo lakini.
Watoto wa chuo mna mambo sana, yaani mnahisi mnatumudu sisi huku mtaani kila mtu kutokana na mabwana ambao mnatembea nao wameenda sana umri.
We kaka jamani, basi mi tatizo langu limeisha.
Kwa hiyo umeshapata hiyo gari inayoenda Kariakoo?
Wala usiwe na shida, najua tu nitaipata.
Haya basi, kaa hapa tuzisubiri hizo gari wote kwa pamoja. Mimi naitwa Jairos, maarufu kama Madevu. Sijajua mwenzangu unaitwa nani?
Mimi pia naitwa Jairos.
Unaitwa Jairos? Du, hiyo ni hatari.
Ndiyo jina langu hilo.
Na Ana je, ni nani?
We mkaka, umelijuaje jina langu?
Umesahau kama umevaa kengele, umevaa kitambulisho chenye jina lako?
Sasa ndio usome kitambulisho changu?
Basi naomba namba yako ya simu.
Hapana, mi situmii simu, simu yangu mbovu.
Tena wewe utakuwa ni first year, maana yake wenye tabia za kuvaa vitambulisho sana hapa chuoni ni first year.
We mkaka, embu niache, kwani na we ni mwanachuo?
Hapana, mimi sio mwanachuo, mimi ni lecturer wa hiki chuo, nafundisha kozi ya psychology. Tena ukifika tu mwaka wa pili, mimi lazima nitakufundisha.
Shikamoo jamani, mbona hukusema kama wewe ni lecture?
Sasa ningekwambia kuwa mimi ni lecturer, kwani hii ni sehemu ya kutambulishana.
Hivi samahani, umesema wewe ni lecture nani?
Jamani, umeshasahau muda huu kweli wewe? Kozi yangu lazima tu utabeba. Yaani muda mfupi hivi umeshasahau nimekuwa naitwa Jairos.
Mimi naitwa Ana.
Aa, nashukuru kukufahamu. Naona gari lile pale la Kariakoo linakuja.
Samahani kakaangu, basi naomba namba yako.
Oh, simu yangu ni mbovu.
Kaka jamani, si umetoka kuniomba namba hapa hapa?
Kwa hiyo simu yako imeshapona mara hii?
Huwa inakuwa mbovu, muda mwingine inakuwa nzima. Naitumia hivyo hivyo, lakini ipo yenyewe.